Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254. Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hiki ambacho kaweza kutujuza jana, tuliwaletea wana Together kuhusiana na maandalizi ya video yake mpya.
Okay. Yeah. Ile inaitwaje ile ngoma? Ni sawa?
Inaitwa Ni sawa ya.
Ile nyingine ile ya kwanza kwa alikuwa ule wimbo wake wa kwanza kunaitwa Sawa.
Ilikuwa ni so, hivi inaitwa Na Wewe.
Na Wewe, okay, sema Na Wewe.
Lakini sasa hii ni hashtag tu ambayo Tanasha aliweza kuiweka kipindi ameweza kuposti kionjo cha huo wimbo ambao anaenda kutoa. Hatujui kama ni wenyewe ambao anaenda kutoa ambao alitoa kionjo kile ambacho tuliwaletea mpaka wana Together kwamba bwana Tanasha ameweza kudondosha kwenye akaunti yake ya Instagram kionjo fulani cha wimbo na wimbo kawimba yeye. Sasa akaandika pale hashtag na wewe. Unaona, so hatukuelewa kwamba je ndo jina la wimbo au rahasha, lakini tukasema kwamba huenda inaweza ikawa ni jina la wimbo. So hatuelewi kama haya maandalizi ambayo toka jana mwanadada Tanasha Donna Oketch anatuonesha kwenye akaunti yake ya Instagram, je ni kwa ajili ya ule wimbo ambao alitoa kionjo chake, sababu ilikuwa ni audio, so maybe ana shoot kutoa video kabisa, au kuna ni kwa sababu Tanasha tunajua tena yeye agapendelei sana kutoa audio, anaendaga moja kwa moja video na audio pale pale on the spot.
Yeah, anaendaga straight, Na
Unaona, haanzagi kama wengine ambavyo wanafanya kwamba anapiga kwanza audio inatembea alafu tena anakuja video. No, yeye anatakaga aende navyo moja kwa moja.
Yote kwa pamoja.
Yeah, huyu tunasema hataki kuangusha mashabiki zake, au sio?
Tanasha. Kweli.
So mwanadada Tanasha bwana hadi leo tena ameendelea tena kutusanua kuhusiana na maandalizi tofauti tofauti. Unajua kushuti bwana inachukua muda.
Yeah, of course inachukua muda, Sehemu tofauti tofauti, nitakiwa msafiri, kama unataka kusafiri nitakiwa usafiri, kama unataka kufanyeje nitakiwa kufanya maandalizi yote.
Kuna location mbalimbali.
Lakini mimi naamini kabisa sasa hivi hii picha hii mimi naamini naipa asilimia kubwa tutaiona kwenye video yake mpya.
Yeah, of course, na hii location hapo.
Yeah, ndio ipo location hapo kwa sababu ni maandalizi ya
Kwa sasa hivi yani Tanasha anapendelea sana ku act katika mfumo wa zile royal family zile.
Malkia. Kama vile Malkia, kwa sababu ile video ya kwanza hata ile sawa tu pia kuna mazingira zingira mara si nini kama vile kalembo fulani kama asifi tena hapa hii na laya tena afu na hapo tena nyingine ambayo hatujui jina lake tuna gesi inaweza ni na wewe.
Malkia.
Unaona? Kwa hiyo tunaona kama anazidi kuimprove, anabadilika. Kalembo sana aka bado kama vile miaka 18 hivi 15.
Sasa Tanasha bwana baada ya kuposti hiyo picha hapa, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Naona hapa huyu hapa anasema kwamba hit song only, anasema kwamba let Africa know you. Unaona kwamba sasa hivi ni mwendo wa kuachia magoma, hit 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 songs only, au sio?
Mwendo kuachia magoma. Hit, hit, hit. Paka Afrika wajue
Anasema kwamba wacha Waafrika wakujue wewe,
kwamba kuna queen mmoja anazidi kuja kila kukicha.
Unajua Tanasha alisema kwamba anaenda kuziba magepu yote ambayo yaliachwa na wasanii wengine nchini Kenya.
Magepu yote ambayo Okay. Kwa hiyo
Kwa maanake amewaahidi kitu kikubwa sana.
unajua yeye katoka kwa Diamond, alafu Diamond ni mtu ambaye ni msanii ambaye alikuwa anapambana kupeleka mziki au aendelee kuonekana East Africa ndo kinara. Huenda naye ametoka na ile idea kwamba hivi kwa nini na mimi nisipambane kuja kwa mwanamke wa East Africa, msanii bora wa kike, yaani East Africa nibebe mimi kama mimi. Umeona, kwa upande wa kike inawezekana Tanasha kwa sababu yeye kaweka nia sana kwenye mziki.
Yeah. Yani anadai kwamba maisha yake sasa hivi ni mziki.
Ya maisha yake yote, yani ni mtoto na mziki. Yani ndo kitu kikubwa, ndio maana hataki kuangusha mashabiki zake. Soon anataka kuachia kitu kingine tena. Mimi naamini kabisa kama sio weekend hii basi next week lazima kitu kitoke.
Kweli kabisa. Hivi aga ana utaratibu naye pia kutoa ngoma zake weekend eh?
Yaani mara nyingi sana wasanii wengi unajua weekend kidogo ndo inaweza katembea, unaamini kabisa inaweza katembea sababu nikitoa Ijumaa watu watakuwa wamepumzika Jumamosi, Jumapili au Jumamosi. Kwa hiyo hizo siku kidogo unakuwa watu wamepumzika au katikati ya wiki kuanzia kama leo Jumatano hata ukiachana kidogo na penyewe katikati ya wiki inakuwa ni vizuri zaidi, lakini wengi wanataka itoke mwisho wa wiki ndio wanakuwa wanaachia kitu.
Naona hapa Shiko Media akasema kwamba when I say impress, this is what I mean. Naona hapa DJ Wasafi anasema kwamba I see you want to fry us again. We are ready. Anasema make us your egg low. Akaweka mikono juu. Kwamba huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu ni Choku. Anasema kwamba Queen period T.
Naona hapa huyu hapa anasema kwamba down hot. Kuna sasa kwamba queen, kuna sasa kwamba nyari ya Homa Bay. Naona hapa mwingine anasema kwamba queen, alafu akaweka vimoji fulani vya ku love, au sio?
Okay.
Kuna sasa kwamba you nailed the look my queen. Kuna sasa kwamba nasemaje, tunakupenda sana Tanasha, akaweka vimoji fulani vya love kubwa. Akisema kwamba huyu mwingine anasema, huyu anaitwa Kakungeno. Anasema kwamba yes my queen, bring it on that hit, we are waiting for it. Unaona, akasema kwamba bring it baby. Mwingine huyu hapa anasema kwamba sexy girl. Kuna sasa kwamba on fire t. Kuna sasa kwamba tunakupenda sana ukiwa katika huo mwonekano wang'ara kweli kweli kama kitumbua, au sio?
Okay. Karembo fulani hivi.
Kwamba ya mdada huyo anang'ara kama kitumbua. Hivi huu ni wakati wa usiku eh?
Ilikuwa kama vile jioni, si usiku.
Unaona hapo si hizo, huo si mwanga wa taa huo.
Mwanga wa taa kweli ya.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch anataka kutuletea, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wimbo wake wa mwisho ni Sawa, au sio?
Sawa ya.
Ya ngoma yake ya mwisho ni Sawa. Hii ambayo imetoka hapa hivi, hii Laya si ya kwake, bali ni ya Masauti yameshirikishwa, unaona?
Masauti na Tanasha.
Yeah.
Okay.
Kwa maana yake tunatarajia tuone kwamba kitu chake kingine kipi ambacho anatoa yeye kama yeye, kitakuwa ni upepo gani, watu watampokeaje?
Wataipokeaje?
Kwa sababu sasa hivi nianza kuona kwenye moja kati ya comment hivi shabiki mmoja aliweza kusema kwamba oh, ngoma Laya imetembea sana kwa uwepo wa Masauti. Unaona, kwa maanake watu bado hawajaamini pale mara ya kwanza alitoa Sawa ikatembea kweli kweli.
Okay. Hawaamini kama katembea sana.
Unaona, watu bado wanahisi labda ilikuwa ni upepo tu kwa vile alikuwa ametoka kwa Mondi. Kwa maana yake sasa hivi tena akitoa ikatembea, tunaona kabisa Tanasha kashatoka huyo tayari.
Kashatoka yani, yupo kwenye level zingine kabisa. Mimi naamini ameshatoka kwa sababu mapokezi ambayo wanampokea Kenya, alafu anajitahidi kuja tofauti kuendelea kuwafurahisha mashabiki zake, uendelee kumpokea. Mimi naamini ataendelea kufanya kitu kizuri na kilicho bora zaidi.
Wacha sasa hivi zifunguliwe hizi show na nini.
Yeah, tuone.
Ya tuone pia performance. Unajua tena moja kati ya binti ambaye mimi namkubali kwenye show kidogo naanza kumuona Zuchu anatumia nguvu sana.
Okay. Yeah. Sana anaingia na vibe kama la kakake, si ni bosi wake, si babake, watakavyomuita, lakini anakuwa naye anaingia jukwani na vibe fulani hivi, anapigisha yani ile amsha yani mpaka watu wasema kweli kaingia msanii.
Ya Zuchu.
Unajua ndo kidogo anajibrand na yeye anataka labda apite kwenye upepo wa Blazai, kama kuna performer wa kiume bora Tanzania ni Diamond Platnumz, basi wa kike nitakiwa niwe mimi.
Au Zuchu.
Unaona, Zuchu yani manake sana.
Of course Zuchu anajitahidi sana. Ni moja kati ya mabinti ambao wakiingia kwenye show kweli anapiga. Kwa Tanasha nilikuwaga nimeshaona show zake na nini, lakini hana vibe, yani bado ile kilembo lembo sana ile.
Okay.
Nikasa, yani takiwa upige show kweli kweli.
Ya, ile hali ile amka wote piga kelele.
Yani kiingia kwenye show unapiga show kweli. So kama akina Queen Darleen hivi walivyokuwa anapiga show.
Yeah. Kama vile wamevurugwa.
Amevurugwa yani kabisa kabisa. Kwa hiyo Tanasha sasa na huu upole wake maskini sijui nini, lakini
Okay. Ya, unajua msanii unaweza kuwa unajua kuimba na watu wanakupenda sana kwa jinsi unavyoimba, lakini kwenye show huwezi kabisa.
lakini kwenye show anazingua.
Na kuna mwingine hajui kuimba, lakini kwenye show anajua kucheza na jukwaa, anajua kucheza na mashabiki, anacheza na vibe la watu, wanatakaje.
Yani unakuta wimbo wa mtu ni mbaya, lakini jinsi ambavyo anaupigia show hatari.
Anavyopigia show yani unakuwa ni bonge la show, kwa sema da kweli huyu hapa mtu ni hatari. Umeona?
Kweli.
Kama kuna kina Emedi anakuambia kwenye show yani, yani show ya wewe akapiga show.
Yes, unaona kama Emedi anakubalika kwenye uimbaji, lakini kwenye show
Kwenye kuimbaje kwenye show akwambia show mimi yani kwa kweli hamna.
hawezi.
Unaona?
Kweli.
Kwa hiyo na Tanasha hivyo itakuwa kila kitu kama umeamua kwa msanii. Hata siku unakuwa yani unajua kuna watu wanaombeaga natamani yani nikapige show, unajua? Yani hata Tanasha itakuwa sawa naombea nitoe ngoma nitaka nikapige show bonge la show hatari yani unajua unakuwa na kamia ili watu wajue kwamba kweli hapa anapenda amezamilia kazi kazi.
Kweli. Amezamiria. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.